Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na TEAM ZARI pamoja na msanii Diamond Platnumz Simba kutoka Record Label WCB au CEO wa WCB na Wasafi FM, Wasafi TV na vyote unavyosikia viko chini yake. Sasa TEAM ZARI bana wamekuja hapa na kuandika, wamepost by the way ile clip ambayo au video ambayo inaonyesha Diamond ananunua ile saa ya milioni 69 na kuja kuandika ujumbe hapa TEAM ZARI kwamba juzi wakati watu wanamcheka niliweka posti kuwa ajaze asijaze, ili mradi kashalipwa pesa za kwenda kununua makorokoro, hamna kesi. Kwamba Diamond au Zari Nation anasema kwamba juzi aliweza kuposti video ikimuonyesha Diamond akiwa anapiga show yake na akasema kwamba jamani, Diamond ajaze asijaze kwake sio kesi, kwa sababu pesa tayari ameshalipwa. Kwa na pesa hiyo ya kwenda kununua makorokoro, macheni, manini anayo. Kwa hiyo apate watu asipate, hiyo hasara inakuwa ni kwa promoter. Diamond yeye sio show yake kwamba kaandae mwenyewe, hiyo show kaandaliwa na promoter, na promoter anapata cha kwake mle na Diamond anapata cha kwake. Kwa hiyo pesa ya kulipa ya kununua makorokoro atakuwa nayo. Zari Nation akaendelea kusema kwamba I know Diamond more than his mama, kwamba namjua Diamond zaidi hata mamake. Ha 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 ha. Where the box? Anasema kwamba kuna pesa kweli ukirudi, kama kweli una pesa ukirudi, kama kweli una pesa Diamond ukirudi, mpangishie MOZE IYOBO hata chumba kimoja kuliko kulala kwenye boy quarters hapo Mbezi. Kama kweli Diamond una pesa, huyo ni Zari Nation anamwambia kwamba kama kweli una pesa, kama kweli una pesa ukirudi Tanzania basi mpangishie MOZE IYOBO hata chumba kimoja kuliko kulala kwenye boys quarters hapo Mbezi. Kwani MOZE IYOBO hana nyumba manake? Kwa sababu kama anasema kwamba akirudi Diamond ampangishie chumba hata kimoja MOZE IYOBO, sio kulala pale kwenye quarters za boys, zinaitwaje hizi? Zinaitwa boy quarters. Haitakiwi kabisa. Kama vipi mpangishie chumba hata kimoja na toke hapo Mbezi. Sasa baada ya kusema hivyo, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi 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 sana kwamba Diamond ampangishie kijana wako MOZE IYOBO kwa sababu umetoka naye mbali, halafu unanua saa alafu yeye TEAM ZARI anadai kwamba yeye anaishi kwenye boy quarters hapo Mbezi, sio poa. Anasema kwamba alafu mbona kama Iyobo hajui kuhesabu pesa, anahesabu kishamba kabisa. Hiyo inaonyesha kuwa Iyobo hajawahi kumiliki pesa nyingi. Unasema kwamba atazolea wapi jamani? Maisha yake ndo hayo yenyewe magumu. Hana pesa, inabidi tu wazionee kwa bosi wao. Hana pesa kabisa. Kwamba hana pesa inabidi aende kuzionea kwa bosi wao. Unasema kwamba sasa IYOBO anahesabu pesa kiaje jamani? Mbona kama vile mshamba fulani hivi? Kwa Moze unahesabu pesa kishamba, watu wamekuwa na wanasema kwamba hujawahi kushika pesa nyingi ndio maana unatetemeka. Wanasema kwamba he does, wanasema kwamba he doesn't have a credit card. Why is he working with cash? Jamani huyu jamaa ni mshamba sana. Kwamba kwani Diamond hana kadi ya benki, anashindwa kwenda kutoa pesa au kumtumia mtu kwa njia ya benki, mpaka inafikia point unatembea na cash mfukoni, inakuwa sio poa. Anasema kwamba Mange anasema papa anafundishwa na Zari kufeki, ndio ame approve wrong kuwa yeye anavaa original things from Rolex. Mange amelala yo. Anasema kwamba Mange anasemaga siku zote papa anafundishwa na Zari kuvaa vitu fake, na Diamond ameamua ku approve wrong kuwa yeye anavaa original things from Rolex. Mange umelala yo, hauna cha kuongea tena kwa sasa hivi. Umebuma na hauna cha kuongea kwa sasa. Anasema kwamba someone is for chop his hand very soon, just wait. Anasema kwamba sasa ampangie na Moze chumba, kwani Moze anafanya kazi analipwa mshahara. Mwache upuzi wewe. MOZE IYOBO wewe ni dancer, kwa akipata pesa akienda kudensi ndo kazi yake. Asipoenda kudensi manake hana kazi, unajua zile. Kwa hiyo MOZE IYOBO ni dancer kama dancer ikitokea show. Lakini akiwa kuna show yoyote pale, yeye ni raia tu wa kawaida, kwa hiyo inabidi anapiga mitikasi zake zingine. Unajua zile, sio kwamba ni mfanyakazi akaajiriwa hata kwa mwezi analipwa mshahara wake hata kama hafanyi kazi. Hapana, ikitokea kuna events, kuna nini, kuna shughuli ameenda, labda kuna vile viposho anapiga, kama kuna shughuli labda somewhere, labda Dodoma, Mwanza, wapi wamemhitaji, anaenda anapiga, anapewa pesa yake ya show ya siku hiyo, anarudi zake maskani. Lakini sidhani kama Eti hata kama ametulia nyumbani kalala tu kafanya nini, haendi kazini, mshahara unaingia kama kawaida. Kwa sasa hivi kama uko Marekani kaenda kuzunguka, maanake atapata vipesa, atachukua ni aje ni aje, vitu kama vile ya kwake inakuwa imeishia hapo. Nasema kwamba pesa anaharibu jamani, lakini ni yake. Angekuwa Mkenya wezi wangemtenga kutoka airport na kusepa na hiyo Rolex. Nasema kwamba wangekuwa ni Wakenya wangemsubirishia Diamond akashuka airport alafu akatembea na hiyo Rolex. Sasa airport ana ulinzi mkali, Diamond waga na ulinzi sana. Alafu ni mtu mkubwa yule, kumsogea tu ni kazi sana. Nasema kwamba yani inasikitisha sana, yuko kama mtoto hizo saa kuna lolote hapo. Wanasema kwamba mali bila hesabu jamani upotea, mali bila daftari upotea bila habari. Eti mali bila hesabu upotea bila habari. Lakini yeye anajua anachokifanya. Yaani kufikia mpaka mtu anaenda kununua saa milioni 70, milioni 60 hizo, maanake kashakaa akafikiria, akafikiria, akaona hapa lazima nikitumia milioni 100 hapa au milioni 200, maanake pesa yangu haitayumba sehemu yoyote, itakuwa pale pale. Kwa hiyo ni maisha yake ya kistaa. Kwa sababu mastaa wengi wananunua magari ya bilioni 5, bilioni 10, macheni ya bilioni 7. Yaani Diamond anaishi maisha ya kistaa ambao wanaishi watu wengine wako nje. Anataka kujifananisha na watu ambao wako nje kule ugaibuni. Kwa hiyo msimseme kwamba ana force kiki, ana force vitu kujulikana, hapana. Anafanya kitu ambacho moyo wako unapenda, anafanya vitu ambavyo kwake anakiona ni kizuri. That's why anafanya vitu kama hivyo. Anasema kwamba aki pesa wewe, anasema kama haha, mali bila hesabu, huyu mwamba atakuja filisiki hata amini. Anasema kwamba hawa Wasafi TV hata kununua makolokolo wanaposti tu jamani, ka wana sifa na wao au kwa sababu ni bosi wao kanunua. Wanasema kwamba na nampe Esma hela akamalizie pagala lake. Pagala si ndo nini? Anasema siku hizi baby umetokea kumhate sana Papa Tifa, na si kwa ubaya, usijali ukinipa block wala sikupangii cha kupost, ila dada T nitamwambia alikuja kwa papa. Se huyo kanika nini? Kwamba siku hizi baby umetokea kumhate sana na Baba Tifa, si kwa ubaya, usije ukanipa block wala sikupangii cha kupost, ila dada T nitamwambia akikuja kwa papa. Nasema kwamba Mange anasema kwamba okay, nimerudia sema mimi huyu Iyobo unichokesha akili sana. Mimi sitaki maisha inichoshe na hiyo. Akaandika vitu vigumu sana kuvimeza. Wewe sijui una maoni gani, basi unaweza kuwa comment yako na sisi tutapita nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi fanya kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini pia usisahau kulike na comment ili tuende pamoja.